الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Nyumba ya Yesu. Ukiwa Mkristo, pasta yoyote ajui mpaka kiama. Twende.
Hili ni 10 inasema.
Na wala asimamishe hiyo kwa tumalize. Ehe.
Inasema ndipo Inasema ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Rudia tena. Ufanyeje? Mpe mic.
Anaye.
Yesu anatufunza tumsujudie nani?
Mungu peke yake.
Kwa hivyo anafaa kuabudiwa na kusujudiwa ni nani?
Ni Mungu. Aliambia shetani venye alikuwa anamjaribu kule jangwani.
Asante. Akaambia shetani, nenda zako, kwa maana imeandikwa, anayefaa kusujudiwa nani?
Mungu, Mungu peke yake.
Wewe unasujudu?
Najua kusujudu, I know kusujudu.
Hebu tuoneshe. Kwa sababu kusujudu ni jendo dada.
Unajua
Sasa lazima unioneshe.
kusujudu, ninachukua budu na sujudu kwa sababu Kichwa changu lazima kiwe chini.
Vipi? Vipi? Tuoneshe. Hebu mpe mkaratasi hapo, sijui kwa hiyo gunia iko hapo chini yako Omari.
Sujudu Mungu. Siwezi kufanya chenye unaniambia nifanye saa hii.
Songezee. Mimi nafanya, kwani wewe unadhania ni kesho?
Utanionyesha basi, ndio nikuonyeshe.
Unasujudu vipi? Vipi? Wewe unasujudu vipi?
Nina sujudu, nikitaka kusujudu Mungu wangu kichwa inakuwa chini na nimlilie Mungu wangu.
Vipi? Takbir. Mpe huyo nikuoneshe maana ya kusujudu. Ulikuwa unakimbia dada. Sikiliza 34:8 Kutoka. Angalia maana ya kusujudu.
Haya.
Yaani wewe kama hujawahi sujudu hujawahi abudu Mungu. Fanya haraka.
Haya, sadaka inasema Musa
Fanya haraka. Musa kwanza Muislamu.
akafanya karaka,
Angalia Musa akafanya rukuu, akarukuu hivi. Sisi Waislamu tunarukuu hivi kila siku mara tano kwa msikiti. Asante.
akainamisha kichwa chake,
Akainamisha kichwa ni hii. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Nchi ni hii na kichwa ni hii. Ehe.
akasujudu.
Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Okay, sasa wewe ni Muislamu.
Sio okay kwanza. Kwa mujibu wa Biblia hiyo.
Okay, sasa mimi niko najua venye naweza sujudu pia mimi naweka kichwa chini na nikililia Mungu wangu.
Vipi?
Lakini ile tofauti ya Waislamu ni kuinama hivi na kufanya hivi.
Vipi? Vipi? Subiri kwanza.
Sivyo?
Rudia andiko. Dada, maneno yako mazuri lakini ya kichwani. Rudia andiko.
Inasema
Dadangu, ngoja Omari, dadangu sikiliza, sisi tumekuja hapa kukufikishia tu. Wama alaina ila albala. Sasa sisi dadangu hatukuwa tunalazimishi wewe uwe Muislamu. Tunachokufanya ni kukufikishia ile siku ya mwisho. Usishike huyo ndugu yangu hapo nyuma yako mashati, kwa sababu siku ya mwisho kuna maneno mazito. Rudia andiko.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa safi, kichwa ni hii, hichi ni hii dada.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Safi, mpe.
Anayo.
Kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini. Na Musa alisujudu, alifanya hivyo.
Asante. Na Yesu tumepata anakuambia wewe upeleke kichwa wapi?
Hatupingi. Tulisema hatupishane.
Kwanza jibu swali. Jibu swali.
Atufanye nini?
Tujibu swali. Yesu anasema tumpelekee nani kichwa chini?
Si ni Mungu.
Asante. Wewe Margaret unapeleka kichwa chini?
Yes, naabudu Mungu.
Kwa hivyo wewe unasujudu?
Na sujudu nikisujudia Mungu wangu.
Asante.
Alafu
Ngoja kidogo tunaleta alafu. Uko na alama ya kusujudu.
mimi
Kwanza watu wanaosujudu kuna alama wako nayo kwa uso hapa.
juu mimi si Muislamu.
Sasa kwa hivyo wewe usujudu. Kwa hivyo wewe usujudu.
Mimi naabudu, mimi ni Mpentecost, naabudu Mungu wangu kwa njia vile nimefunzwa kulingana na neno in the Old Testament.
Tumemaliza.
Yes.
Yaani wewe kwa hivyo wewe ufuati Yesu.
Sifanye hivi.
Ubarikiwe. Kwa sababu Yesu anasema kichwa ipelekwe wapi?
Sasa si lazima nisujudu mpaka alama itoke.
Si sasa ni saa 12 nauliza hivi.
Wewe ni Muislamu umefunzwa na mimi ni Mpentecost.
3:9, 3:9 Ufunuo. Sikiliza hiyo alama ndiyo hii. Sikiliza Biblia inasema kama una.
Okay, sasa nauliza swali kidogo tu.
Nauliza.
Hiyo alama, I mean, nyinyi mnaamini ya kwamba hiyo alama itatajwa mbele siku ya mwisho?
3:9 Ufunuo. Fanya haraka kijana.
Haya, sedakta.
Hiyo alama itatajwa siku ya mwisho. Kaa hapo dada, hatujamalizana na wewe kwa sababu umeshuka nywele na Biblia inasema usishuke. Kwa hivyo unapinga Biblia hadharani. Fanya haraka.
Inasema nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, kila chochote kilichocho
Ehe. Safi. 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 Maliza.
Safi.
Wala mtu wowote ila watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Ndiyo. Ehe. Mpe.
Anayo.
Nyuso yako iko wapi? Kipaji cha uso wako ni wapi?
Mi najua tu ni hapa, lakini sina alama.
Asante, subiri. Sawa sawa. Na inasema hapa kwa hiyo kipaji cha uso yako, kama una hiyo alama utafanya nini?
Hautaingia.
Safi kabisa.
Haya, sasa nauliza.
Ubarikiwe.
Nauliza.
Uliza.
Kwa hivyo hiyo alama ya 66 wewe ushawekwa ya Mungu, utawekwa ingine
Hiyo inatokea kwa kupeleka kichwa wapi?
chini. Sasa hivi nilikwambia siko Muislamu.
Asante sana.
Okay.
Ndio nasema hivi.
Sikiza, ningekuwa Muislamu nikafunza Uislamu ningekuwa, but kwa sababu mimi ni Mpentecost na ni wa Yesu, ninafanya vile Yesu alinifunza, sifanyi venye nyinyi mmenifunza, kwa sababu yes,
Ndio. Ehe. Ehe. Subiri, subiri hapo. Yesu ametufunza hapa hadharani. Dada, ukiwa mwongo sio msaulifu.
Yesu ako na alama,
Yesu ametufunza anapeleka kichwa wapi?
ako na alama hapa Yesu.
Sasa kwani nilimuona? Nilimuona.
Sasa that's why sisi wote hatujaona, mimi sijaona Muhammad akisujudu nikaona alama, sijamuona.
Ah, iko 20 na wewe iko Muhammad. Iko, hebu msikilize.
Nisema hujaona Yesu
Iko, sikiliza hiyo. 48:29. Fanya haraka kijana.
Haya, sadakta.
Fanya haraka.
Inasema Muhammad.
Mariamu, yani usipokuwa Muislamu hauna salama siku ya mwisho, kwa sababu Yesu ni Muislamu. Lazima Mungu, angalia dada, ikiwa mnasema Yesu ni mtoto wa Mungu, Wasabato wanasema ni Mungu. Hapo kuna maneno.
kwa sababu
Kwanza nakuja huko kwa ngoja, nakuja kwa kusema Yesu ni mtoto wa Mungu.
wao wanabishana.
Mungu anaumba, Mungu azai, kwa sababu hana sehemu ya kuzalia.
Sasa
Tuende vitu.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
Ehe. Safi. Safi. Hebu macho ine akae pande hiyo, mpe kiti moja hapo Waislamu. Hebu macho ine usiondoke. Macho ine. Chukua kiti hapo, usiwe shabiki.
Anaandika swali kwa karatasi.
Hauwezi kuja kuambia refari ni penalty na uweko nje, lazima ukuwe refa, kaa pale.
Karatasi ikienda na upepo ndio hivyo sasa.
Teremka.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Safi. Maliza. Safi. Maliza.
Utawaona,
Angalia dada, Muhammad na Waislamu utawaona.
utawaona wakiinama kwa kurukuu
Hey. Angalia wanafanya kama Musa, wanainama kwa kurukuu na kusujudu.
na kusujudu na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Safi. Maliza. Na radhi zake.
Alama zao zi katika nyuso zao.
Rudia tena.
Inasema wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Na alama za Waislamu na Muhammadi, za Waislamu na Muhammadi, mpe.
Alama zao, alama zao zi katika nyuso zao. Anayo.
Alama zao ziko wapi?
Na mimi nataka kusema hii, Yesu akasema nyinyi mnapenda nini kuhukumu? Biblia inasema na msihukumu, juu hata nyinyi siku ya mwisho mtahukumu. Kwa hivyo nyinyi mnahukumu sana, mnasema sisi tumefanya. Msihukumu wa Kristo wala sisi wa Kristo tusihukumu Waislamu. Kwa sasa okay, tukikuita makafiri, ukafiri by the way sijaisikia hiyo jina ni gani? Ukafiri unamaanisha nini?
1:4 Yuda. Fanya haraka, inamaanisha hivyo kafiri.
Aidha tuko wanadamu ama tuko tofauti?
Ndio hiyo kafiri. Iko kwa wanadamu kafiri. 1:4 Yuda. Sikiliza, kafiri unaingilia wapi?
Tena kwa Biblia.
Sikiliza kwa Biblia, usiondoke wewe.
Usiondoke, subiri hapo hapo.
Mletee sweta, mletee sweta. Letewa sweta. Mungu amesimamisha mvua tukufikishie kwa sababu hujui siku yako ya kuondoka duniani. Twende vitu.
Haya, sadaka inasema kitabu ni Yuda 1:4 inasema kwa maana kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Fanya haraka. Safi. Naam. Naam. Sikiliza hiyo Mariamu Margaret hiyo. Kuna watu waliojiingiza kwa siri kama Margaret.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafir.
makafiri, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliyewapekee Mola.
Safi. Ndiyo. Nao aliye mpe.
Anayo.
Dada, ngoja msabato kidogo.
Na okay, na sisi tunaambiwa, Yesu alituambia kwa upole.
Dada, ngoja kidogo. Si ungeuliza kwanza kafiri ni nani? Alafu dada, mbona una spidi?
Oh, nijibu, okay, nijibu.
Kafiri Biblia inasema ukikana Mungu aliye wa pekee unakuwa nani?
Sisi tunajua kafiri kwa Ukristo kama hujabatizwa na kumkubali Yesu Kristo kama hujaokoka.
Ehe. Hiyo.
Ni yako.
Kumkubali Yesu Kristo.
Hiyo ni ya sio ya maandiko.
Alafu sasa
Sio ya maandiko. Kwanza hebu subiri.
mbona mnahukumu sana?
Hebu mpe maiki nikuoneshe kwa nini.
Hukumu ni wa Mungu, si ni kweli?
Sawa, mpe maiki. 7:27 Mhubiri. Fanya haraka. Kwa nini tunahukumu sana? Fanya haraka. Fanya haraka kijana.
Haya, Mhubiri.
Madamu hii inaitwa mafundisho bora, si bora mafundisho. Teremka kijana.
Haya 7 ni Mhubiri.
Fanya haraka, fanya haraka, tumpe huyu mwenye kofia, huyu alikuja mapema. Fanya haraka.
Haya kabisa.
Ehe.
Haya.
Wewe dada usiondoke msabato kwa sababu mmeconfuse watu wengi sana. Mnaenda kanisa ya Ellen G. White, ameanzisha kutoka Amerika, Michigan, kanisa ya nne duniani.
Inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanyaye mema.
Ndio. 7:27. Ona soma 20, soma 27.
27.
Ndio.
Haya, inasema tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona hayo
Safi. Maliza. Sikiliza dada, hatukuje kuhukuma, tunaangalia mimi nimeona haya, nalinganisha hili na hili, hili mpe.
kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Anayo
Tulichokuja kufanya ni kulinganisha, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mkanisa, nikaja nikalinganiwa, nikafuata. Kwa hivyo ninachokuambia mimi najua, na tukuji hapa kubishana, tunaelimishana. Ndio nikakwambia hivi, kwanza wewe mbona umeshuka nywele na Biblia inasema usishuke? Jibu hiyo kwanza kabla.
Kwa sababu Yesu Kristo haangalie hiyo, anaangalia roho.
2:8 Timotheo. Hakuna kitu kama hicho. Mungu angalii mavazi, anaangalia roho.
bali roho hatari.
Wewe kama angalii mavazi, Mariamu angekuwa anavaa mini skirt. Tuende vitu.
Haya 2 ni 8.
Ndio. Aha.
Kitabu ni Timotheo.
Ndio.
Haya sadakta.
Pentekosto. Ati imetajwa kwa Biblia ndio unaenda Pentekosto. Ehe.
Hatari inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Safi. Ndio. Kwanza sister, ukiona mwanamke yote anahubiri mahali ni mpinga Kristo. Sikiliza, Biblia inasema wanaume ndio wahubiri, si wanawake.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Kwanza hakuna mjadala ati wanawake waongee kwa kanisa. Kwanza hiyo hata wewe unapigwa marufuku leo na Biblia.
Inasema vivyo hivyo wanawake
Safi. Sikiliza, rudia tena. Sikiliza dada, hiyo imetajwa mwanamke cash. Safi.
na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Sister, kwanza wewe hujajistiri, umevaa trouser. Mavazi, subiri kwanza, mavazi ya kujistiri ni rudia tena.
Inasema vivyo hivyo,
Ehe. Hebu mpe huyu ndugu kidogo. Ndugu, hiyo imeandikwa, hiyo andiko.
Imeandikwa.
Sasa ndio wacha imalizwe nikupe mic. Wewe dada, bishana na Biblia ndio uendelee kuwa Mkristo mzuri. Ehe.
inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Safi. Uvae kama ule mwanamke wa Kiislamu, yaani ujistiri uchi yako, urembo yako ni ya bwana yako, sio yetu sisi wote.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, amesuka, wala kwa dhahabu na lulu, wala nguo za thamani.
Safi. Safi. Si. Ati nini? Ati nini? Na dada amefanyeje? Maliza. Safi. Kama hizo amevaa.
Inasema mbali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Safi. Maliza. Wanawake mpe.
Anayo.
Biblia inasema usifanye nini? Ujibu alafu uongee. Biblia inasema usishuke nini? Kataa Biblia hadharani.
Kumeandikwa kwenyewe vishuke nywele.
Asante.
Lakini mimi namalizia kwa kusema Yesu alisema usihukumu, usije pia wewe siku ya mwisho ukahukumiwa.
Aha. Sasa vizuri, sisi tuja kuhukumu, tumesoma andiko kwa Biblia.
Tunafundishana. Hiyo ni kuhukumu.
Rudia tena kama itaandikwa, rudia tena. Wewe maneno yako mazuri, lakini nimekuambia statement police station, kujitetea kotini, imani yako Pentekosto, yangu msikitini. Hapo acha maandiko iongee. Fanya haraka.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Safi. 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 Mpe.
Anayo.
Si kwa kufanya nini? Si kwa kufanya nini? Chukua maiki Omari. Mpe maiki kidogo.
Okay, nimekuambia kitu moja.
Kabla hujaniambia, Biblia inasema na wewe umefanya nini?
Mimi okay, kwa kushuka nywele na kujibu nimeshuka.
Kwa hivyo umepinga nini?
Sijapinga Kristo. Yesu Kristo alisema alikuja akaosha dhambi zote na yote anayemwamini hata hukumiwa.
Ehe. Ehe.
Sasa nyinyi mnahukumu kila kitu. Yangu nimemaliza.
Kwa hivyo wewe una dhambi. Kwa hivyo wewe una dhambi.
Uliniambia kitu moja.
Kidogo umeleta ngoja.
Uliniambia hata wewe ngoja. Uliniambia sisi wewe ni Muislamu naenda msikiti, mimi nimeokoka, na ukasema ulisema tujaokoka.
Kuokoka tumemaliza.
We use that word kama Wakristo.
Ehe. Ehe.
Na Tuambia siku ya mwisho ndio tutaokoka.
Vizuri.
Tukasema kila siku tunaomba na kumuita Mungu na kutubu. Sasa hata kama mimi nimeshuka nywele yangu, sitaambia Yesu wangu nisemehee, nimesema nimenini, kila siku tunatubu. Sasa wao wanasema ati hujaokoka, hujaokoka.
Unajua maana ya Unajua maana ya kutubu? Unajua maana ya toba ni nini?
Ninajua.
Ni nini? Kutubu maana yake, nisikilize ujui. Kutubu maana yake ni kuacha jambo ulilokuwa unafanya ukarudia Mwenyezi Mungu na usirudie. Hiyo ndiyo maana ya kutubu. Lakini huwezi tubu na uko na ile makosa. Sasa wewe hakuna kutubu, unatubu ni mazoezi. Kwa sababu kama unatubu, Biblia inasema usifanye nini?
Kwa hivyo hauna makosa.
Mimi sasa nitakosa makosa vipi?
Biblia vinasema ya kwamba sisi wote tumetenda dhambi, kila siku tunatenda dhambi.
Angalia dada, nimekuambia
Unajua hapa tumekanyaga nini?
nini?
Kulifanyikiwa nini hapa?
Nini?
Tunafaa kutubu.
Nisikilize. Kutubu ni kitu ambacho umekosea. Hicho ndio unafaa unatubu.
That's why tunatubu kila siku.
Safi kabisa, ubarikiwe. Wewe unatubu kila Lakini umesema Yesu alikufa akakubebea nini?
siku. Alibeba dhambi zangu.
Kwa hivyo wewe una
Niko na dhambi kila siku natubu.
Kwa hivyo hakubeba nini?
Yesu Kristo alibeba dhambi.
Kwa hivyo una nini?
Unajua wewe unapinga unaniambia mimi sijaokoka na mimi nimeokoka na kila siku natubu nikisema
Subiri dada. Sida, sawa, ni sawa. Kama ni kushindana kikombe mimi nimekuachia ubebe.
Yesu.
Lakini kama ni maandiko tuende taratibu. Umesema kwa maneno yako vizuri kwamba wewe hapo hivyo kwamba Yesu alikufa akabeba nini?
Yes. Alibeba dhambi.
Sasa hiyo maiki si ni wewe uko nayo?
Na nguo.
Ngoja, hiyo maiki nani yako nayo?
Mimi.
Nikikwambia umpe huyu ni nani atakuwa nayo?
Ni yeye.
Kwa hivyo wewe utakuwa na nini?
Sitakuwa na maiki.
Safi. Kwa hivyo Yesu alibeba nini?
Dhambi zangu.
Kwa hivyo wewe una nini?
Sina dhambi.
Sawa kabisa. 1:7 waraka wa Yohana. Ngoja sikiliza hiyo dozi. Na hiyo ya mwisho usikilize hata usikae chini. 1:8, fanya haraka. Sikiliza hiyo Mariam. Mariam sikiliza. Alafu Yesu si mtoto wa Mungu. Yesu ni mwanaume kama mimi, tofauti yake ni wa miujiza na yeye ni nabii. Fanya haraka.
1:8.
Alafu macho ile unafurahia sana ungekuja hapa hivi utukoche.
Inasema Tukisema kwamba hatuna dhambi.
Fanya haraka tumalize. Sikiliza wewe macho ile, acha kumkorofisha wewe. Sikiliza Margaret, ukisema kwamba hauna dhambi.
Tukisema kwamba hatuna dhambi.
Margaret, ukisema kwamba hauna dhambi,
twajidanganya wenyewe.
Unajidanganya wewe. Life life. Maliza.
Wala kweli haimo ndani mwetu.
Kumbe wewe una ukweli. Yaani kwa kuwa tu umesema huna dhambi huna ukweli. Mpe huyo ndugu kidogo. Kwanza wewe dada, alafu sikiliza. Sisi tumefanya heshima kubwa kukupa maiki. Sikiliza vizuri. Kwa Biblia inasema mwanamke asiongee mbele ya wanaume. Na kupelekana na Yesu upingane naye. Amani ya Mungu iwe pamoja naye ndugu yangu.
Nawe pia.
Abarikiwe. Unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa John.
John the Baptist ama mwanafunzi wa Jesus.
Mwanafunzi wa Yesu.
Asante, ubarikiwe. Mkristo?
Mkristo.
Kanisa gani?
Sabato.
Sabato, Seventh Adventist Church. Ubarikiwe ndugu yangu. Na leo ni Sabato, si kweli?
Leo ni Sabato.
Ulikuwa church?
Nilikuwa kanisani.
Safi sana. Kama Yesu.
Kama Yesu.
Kwa hivyo Yesu alienda church siku ya Sabato.
Yes.
Ya?
Alikuwa kanisani.
Siku gani?
Ya Sabato.
Hebu tusaidie hilo andiko hata sasa hivi tutoe hizi makanzu tuanze kwenda church. Kwa sababu tunafuata Yesu, tutatoa hizi kanzu tuende church. Toa tu andiko, Yesu siku ya Sabato kaingia kanisani. Tunafunga sasa hivi muadhara, Saturday nyingine kanisani. Hata huyo alikuwa ananiambia hiyo maneno huyo. Miaka 5 huyo alikaa kwa hiyo meza akinisumbua huyo kijana. Akiniambia Yesu alikuwa kanisani Sabato. Nilimfika mwisho nikampea andiko hii 4:16 Luka, akaruka. Hebu isikilize kwanza, aulize swali. 4:16 Luka.
4:16 kitabu ni Luka.
Fanya haraka kijana.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
hapo na siku ati siku gani? Mpe.
Anaye.
Yesu siku ya Sabato ameingia wapi?
Sinagogi.
Asante sana. Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Asante sana rafiki yangu. Ulisoma wapi sinagogi ni msikiti?
Msikiti wa Wayahudi.
Ulisoma wapi? Kumbe rafiki yangu umeniambia unaitwa nani?
John.
John. Kumbe John, Yesu siku ya Sabato ameingia ndani ya ambaye ni Ubarikiwe.
sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Lakini John haingii msikitini siku ya Sabato, anaingia wapi?
Kanisani.
Asante. Kwa hivyo John anapinga nani? Uliza swali John.
Asante.
Ehe, hiyo umeelewa.
Nataka kwanza nisomewe kitabu cha Mhubiri 7:27.
Mpe mic. Mpe mic. Msomee hiyo.
Na Mhubiri 7:27 inasema tazama.
Naona Allah ameneemesha neema.
Inasema tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Ndio. Safi. Ili
Kitabu cha Mhubiri kinasema kuwa amelinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla ya mambo.
Ndio.
Ukisoma pia Qur'ani 6:55 inatoa ufafanuzi kama huo huo.
Kweli.
Sasa kulingana na nyinyi mnakataa ya kwamba Yesu si Mungu. Lakini mimi ninapolilinganisha hili na hili katika maandiko nakuja kusadiki au kuamini ya kwamba Yesu ni Mungu.
Asante, ubarikiwe. Lakini hatukatai sisi, hatusemi sisi Yesu si Mungu. Yesu ndiye anasema sio Mungu.
Nipatie andiko basi.
20:17 Yohana. Fanya haraka kijana.
Haya, 20:17.
Yaani sisi ukiitisha tunakupa tu. Fanya haraka.
Inasema akamwambia, usinishike.
Ndio. Safi.
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Nenda.
Nenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Mpe maiki kwanza.
Ana.
John, Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Naye ni baba ya nani?
Baba yetu.
Kwa hivyo John na Yesu baba yenu ni wangapi?
Ni mmoja.
Mpe maiki.
Inasema kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, Naye Ni Mungu wenu.
Safi. Ati? Ati? Safi. Ni nani? Mpe.
Anayo.
Yesu anaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Na Mungu ya Yesu ndio Mungu wa nani?
Mungu wetu.
Kwa hivyo John na Yesu Mungu wao ni wangapi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu.
Rudia tena andiko kijana. Wacha irudiwe, hujasikia vizuri. Hujasikia vizuri. Shikia huyo kijana hiyo ambulela kwanza nikupe vitu.
Inasema inasema hivi.
Ndio.
Kitabu ni Yohana 20:17.
20 11. Fanya haraka.
Aya 11 inasema aya akaniambia.
Ndio.
Naye akaniambia.
Hapana.
Inasema hivi.
Kijana, fika. Fanya haraka.
Inasema acha nifike hapo karatasi hapa mtihani.
Yesu akamwambia usinishike.
Yesu akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, naye ni Baba yenu.
Mpe maiki. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Baba.
Kwa hivyo Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu.
Rudia tena andiko.
14:7 kitabu cha
Tunaenda kwanza. Umesema toa andiko Yesu aseme yeye sio nani?
Funika kitabu.
Mpe maiki John.
Funika kitabu.
Inasema
Mpe maiki John. John, umeuliza wapi andiko Yesu anasema yeye si nani?
Yeye si Mungu.
Asante. Mpe maiki arudie. Alafu Musa, chukua hizi Korani weke kwa kitabu. Chukua hizi Korani weka kwa gunia inshallah. Tumalize. Weka hizo Korani kwa gunia inshallah.